Si chama cha kulalamika, ni chama cha majawabu. Na leo nataka niseme mbele ya wazee wetu hawa waliokitengeneza chama hichi, wote tunafahamu CCM inakwenda awamu kwa awamu na wana CCM ni watulivu. Juzi hapa tulikuwa na mbunge anaitwa Kijiko, nimemwona kakangu hapa. Amekuwa RC, lakini leo kakaa pale kanipokea kwa heshima, anasema mdogo wangu karibu, tumpigie makofi. Ndio chama chetu kilivyo. Huyu mwenyekiti wenu wa mkoa amegombea ubunge mara mbili, anashinda. CCM anamwambia subiri, wanateua mwingine. Alihama chama, aliondoka, lakini leo ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Piga makofi kwake. CCM inataka watu wenye subira, watu wavumilivu, watu wenye maono ya maendeleo mbele. Sio chama cha kushindania madaraka. Ni chama ambacho ukipata cheo, cheo hicho sio chako, ni cha CCM. Wenzako wakikutuma sio kwamba wewe una akili kuliko watu wote, hapana. Ni wakati wako kwenda kutumikia wenzako. Ndio maana CCM tunakataza, tunapiga marufuku viongozi wetu kuvimba makwapa kwa sababu ya cheo. Katika CCM ni marufuku. Mtu anachaguliwa cheo kidogo tu, diwani, mwenyekiti wa kijiji, amebadilisha mwendo, unaweza na majipu, cheo. Kwa chama hichi hapana. Chama hichi kinasisitiza unyenyekevu. Chama hichi ndio maana mmeshangaa waziri mkuu anamteua mbunge wa kawaida, mjumbe wa NEC, nenda kaniwakilishe. Hichi ndio chama chetu. Ndio maana njia nzima nilikuwa natafuta matambara naweka kwenye viatu ili walau nitakapovivaa viatu vya Majaliwa vinitoshe. CCM oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Kigoma, tumeambiwa hapa na DC pesa zilizoletwa hapa. Tumeambiwa hapa na katibu wa CCM wa mkoa, kada asiyetiliwa shaka. Nataka niwaambie mkoa huu mna bahati. Huyu katibu amehamishwa kutoka Kagera kuletwa hapa kwa kazi maalumu ya kujenga chama ili upendo kwa wanachama wa mkoa huu utamalaki. Piga makofi kwa katibu wetu. Mpeni ushirikiano, muungeni mkono. Chama chetu ni tofauti na vyama vingine. Chama chetu ni chama cha utu. Chama chetu ni chama cha watu. Chama chetu ni chama cha heshima kwa wazee wetu. Si chama kama vyama vingine mnavyoviona, hapana. Na ndio maana tunataka CCM iendelee kushika dola, vyama vingine viendelee kutukumbusha kama kioo unavyokitumia nyumbani kwako. Hujachana nywele, ukiangalia kwenye kioo unagundua hujachana, unafanyaje? Kwa hiyo kama kuna sehemu barabara mbovu, tunawasubiria jamaa zetu kina Zitto waseme hapa barabara mbovu, tunamwambia mama anatia lami. CCM oye! Kuna pesa zimesomwa hapa na Mheshimiwa DC kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Kuna pesa zimesemwa hapa na katibu wa chama. Kuna pesa zimesemwa hapa na viongozi wenu kwenye taarifa walionipatia. Nini nataka niwaombe viongozi wenzangu? Mama Samia ameshafanya upande wake. Ametuletea trilioni 11 bilioni 400 hapa. Zimefanya kazi za maendeleo, majengo yamejengwa, hospitali zimejengwa, barabara zimejengwa. Wajibu tulionao waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wa kuchaguliwa, ni kusimamia huduma zinazotolewa kwenye hayo majengo ziwe bora. Kujenga majengo jambo jingine, kutoa huduma bora kwenye hayo majengo jambo jingine. Hawezi kuja mama, hawezi kuja makamu wa rais, mpango awe anaenda kila hospitali kuona nini kinafanyika. Hapana, ni wajibu wetu sisi kuona pesa walioileta viongozi wetu inaleta matunda ya kutosha kwa wananchi. Tumepewa hela, tumejenga shule. Je, elimu inayotolewa hapo ni barabara? Je, walimu wetu wanawafundisha vizuri watoto? Tumepewa hospitali ya wilaya, kituo cha afya. Je, huduma wanazopata kina mama hapo ni sawa? Hawezi kuja kufanya kazi hiyo Mama Samia tena. Hapana. Yeye wajibu wake kufanya mambo makubwa, wajibu wetu sisi kusimamia kuona huduma zinazotolewa zinaenda sawa na wananchi wetu. Ndio maana leo Tanzania ni tofauti na nchi zingine. Mimi leo natoka Dodoma na kuja hapa Kakonko naongea lugha moja na nyinyi, si jambo dogo, ni kazi kubwa imefanywa na waasisi wa taifa hili, kina Mwalimu Nyerere na wenzake. Tuwapigie makofi mengi. Wasingefanya hii kazi leo ingekuwa mtihani hapa. Nimekaa hapo naona vijana wanafyengula. Nikasema sije na mimi niende, lakini nikakumbuka mimi nimevaa koti la waziri mkuu. Wangenitambua leo wale. Nilitaka niondoke nao wale.
Ili tufyangule pamoja katika miaka 48 ya kuzaliwa chama chetu. Ndugu zangu, niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais. Anajua kwamba mimi niko hapa. Anajua kwamba nimekuja Kakonko. Na nitakapotoka hapa shida zenu, nitakapoenda kueleza na mbunge wenu akaeleza na viongozi wa chama taarifa walionipa, mambo yetu yatafanikiwa. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, tumeona viongozi wa dini hapa. Unajua kuna jambo nataka niliseme, ulisikilize kwa makini. Kwenye dini zote, ukiingia msikitini kuswali, ukiingia kanisani kuswali, cha kwanza unatakiwa utangulize sifa kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kuja na mastresi yako ukaanza lawama, Mungu hawezi kukusikiliza. Oh Mungu, kwa nini umeniumba mimi mfupi? Kwa nini umefanya? Mungu haambiwi hivyo. Mwenyezi Mungu anatakiwa asifiwe lolote atakalofanya. Asifiwe. Mtu akifa kwenye msiba mnamsifu Mwenyezi Mungu kwa kumleta. Ukiingia msikitini utaanza jara jalali, unaitoa neema ndogo ndogo, neema kubwa kubwa, utamsifu, baadaye unapiga mzinga, tujalie. Hivyo. Na hata Wakristo sisi lazima, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani mbinguni. Ukiona sifa zimeingia, tupe mkate wetu wa leo. Lakini kwanza umetanguliza sifa. Huwezi kwenda pale na malawama malawama, kwa nini mimi mweusi, mwenzangu weupe, sio Mungu, alafu nijalie riziki, itawezekana? Hakuna. Mwenyezi Mungu anastahili sifa. Na viongozi waliosimama hapo mmewasikia dua zao. Sasa mimi leo nataka niende mbele zaidi. Hata viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu vinastahili sifa. Huwezi kwenda dukani unataka kukopa sukari kwa mwenye duka, anatoka mkeo, unamwambia huyu mama mwenye sura mbaya, kumbe mkeo. Anakuambia ndio. Anatoka mtoto, hawa watoto wana sura mbaya, ni wa kwako? Ndio. Una shida gani bwana? Nikopeshe sukari, atakupa? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima ukifika useme maneno mazuri. Bwana, huyu kumbe ndo mke wako. Mwanamke huyu ana heshima, anavaa vizuri, mtaani wanamheshimu, mwenye duka anakusikiliza. Alafu baadaye unasema nipe sukari kilo moja, anasema chukua mbili. Chukua mbili. Amen. Amen. CCM oye. Niseme nisiseme? Hapa Kakonko nimeona binti. Nakuja namwambia binti, samahani nina shida na wewe, anasimama. Binti una sura mbaya, lakini naomba uwe mchumba wangu. Atakubali? Ukiona anakubali ujue dishi limeyumba. Anataka umpe sifa. Bwana, nimetembea toka Dodoma, sijawahi kukutana na kitu kama hichi. Binti una macho mazuri, shingo kama twiga, alafu unatumbukiza shida, utasikia twende wote Dodoma. Anajua mambo yako safi. Kwa nini nasema haya? Na kwenye serikali ndio iko hivyo. Leo mimi nimetumwa hapa, mmenipokea vizuri, lakini mngesema sio waziri mkuu bwana, sisi tunaondoka. Sio, unanielewa? Lakini mmenipokea kwa maandamano, mmenisikiliza, mmenipa heshima. Nikirudi mama ananiuliza, mwenzetu Lusinde, imekuwaje huko Kigoma? Naambia mama, wale watu wamenipa heshima kubwa kwa ajili yako. Mama anatabasamu.
Yes.
Namwambia mama, mvua ilinyesha, lakini nilipokuwa nataja jina lako Samia Suluhu, watu wanapiga kelele.
Yes.
Mama atacheka, akicheka natumbukiza shida, lakini mama wana shida ya barabara. Hamjapata nyie? Hamjapata? Hapo hapo simu inaenduliwa. Waziri wa ujenzi nani? Hebu aje hapa mara moja. Sikiliza Lusinde anachosema. Wapi wananchi huko barabara? Kwa hiyo binadamu tunaenda hivyo. Nikipeleka taarifa nzuri, nikasema viongozi wa serikali wanashikamana na chama, wananchi wanawapenda, wanaheshimu wananchi, amani na utulivu vimetamalaki. Mwanamke wa Kizanzibari yule atacheka, akicheka natumbukiza shida. Ta! Pale pale alipofurahi, namwambia mama, wale watu wana mategemeo makubwa. Mwakani kura zako pale ziko magunia kwa magunia. Niseme nisiseme? Wangapi wanampenda Samia? Punga mkono. CCM